Askofu mstaafu wa kanisa la Moravian jimbo la Kusini, Dr. Lusekelo Mwakafwila amewataka Watanzania kuendeleza umoja na mshikamano ambao wametunukiwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwakumbuka wahitaji kwa kuwasaidia vitu mbalimbali. Askofu Mwakafwila ametoa kauli hiyo alipoambatana na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Mama Africa Foundation kwenda kuwaona wagonjwa katika hospitali ya wazazi Meta. Amesema kuwa amefurahishwa na kitendo cha asasi hiyo kutumia siku ya Pasaka kuwakumbuka wahitaji mbalimbali ikiwemo wagonjwa hao.
Kitendo hiki kimenifurahisha sana kwa sababu neno la Mungu lasema, nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Na wagonjwa tuliowatembelea leo kweli wamefarijika sana, na tumeona wengine wamekata tamaa, wengine wamefurahi kupata watoto. Na kitendo cha kuwashika mkono na kuwapa zawadi ndogo kama alama ya upendo kimenibariki mimi na kimewabariki na wao. Laiti kama kundi vingine vingi ambavyo vingetumia na fursa hii ya kuwaona wahitaji kama wale ambao tumewakuta hospitalini, ingekuwa baraka sana. Na mtu anapokuwa katika hali mbaya, matatizo, anapotembelewa na kutiwa moyo, kama inahuisha maisha mapya. Lakini si hospitalini tu, hata magereza, na kuna wenzetu wafungwa ambao wengine ndugu zao wako mbali. Kwa hiyo hawa ni nawatia moyo wa kina mama kuendelea, na taasisi zingine ziendelee kufanya hivyo, na hasa tunaposherehekea sikukuu za namna hii. Sikukuu zisiwe za ubinafsi, ziwe zipanue wigo wa kuwahudumia na wengine, maana ndio tuliitiwa. Mungu hawezi kushuka akafanya kazi ya kumhudumia mwanadamu. Mungu anatumia wanadamu wale wale kuwahudumia wanadamu wenzao, kuwatia faraja. Kwa hiyo nawashukuru sana wakina mama na Mungu awabariki.
Tabita Bugali ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika hilo la Mama Africa Foundation. Amesema kuwa miongoni mwa shughuli kubwa za asasi hiyo ni pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia, unyanyapaa kwa watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi, na asasi hiyo imekuwa ikisaidia sana makundi hayo.
Kama Sauti ya Mama Afrika, pamoja na shughuli zingine zote mbalimbali ambazo tunatoa elimu mbalimbali, lakini pia tunaihudumia jamii. Tumeenda kwenye vituo mbalimbali vya yatima, wajane na wagane, lakini tukaona kwamba hii Pasaka sisi tumesherekea na watoto na wajukuu, tumekula, tumekunywa, hata kama ni ugali. Mgonjwa akilazwa hapa hawezi akajua kama wewe hujala nawe nyumbani. Tukasema tukatoe sadaka ambayo sasa ndo tumekuja nayo kugawa. Ni vitu vichache, tumeleta sana neno ambalo Baba Askofu Dr. Lieutenant Mwakafwila ameendesha, mstaafu wa jimbo la Kusini, lakini tukaona tulete na chochote kile nyongeza. Tumeleta ndizi, tumeleta machungwa, tumeleta mafuta, tumeleta sabuni, kama tu ishara ya kwamba tunawathamini, tunawajali, kwamba ni ndugu zetu, ni maumbu yetu. Tukaona sasa kufufuka, Bwana Yesu alipofufuka alikutana na watu wengine wakienda mashambani kijiji cha Emau. Sasa na sisi tukasema Meta ndio iwe Emau, kwamba na sisi tunapokuja huku basi Yesu akutane na sisi, lakini akutane pia na wagonjwa aweze kuwafariji.
Lakini je, Askofu Mwakafwila anatoa rai gani kuhusiana na amani, upendo na mshikamano kwa jamii?
Hakuna taifa ambalo ni limedumaa. Taifa lolote linapita katika mchakato mbalimbali. Na tunasema sasa hivi Tanzania inabidi kufanya bidii zaidi kudumisha amani. Na tadumishaji amani ni pale kuelimishana, kuchukuliana katika madhaifu mbalimbali. Na ukiangalia majirani hapa Ethiopia, Somalia, unaposikia wakimbizi najiuliza ni nini? Lakini sisi tunao wakimbizi hawajajulikana. Ni sasa hivi tungeweza kusema tunavumiliana. Na gharama ya kuvumiliana ni gharama kubwa sana.
Inabidi viongozi wa taifa letu wajue namna ya kuchukuliana, na hakuna ambaye ni wa milele anapoongoza, hakuna aliye wa milele, isipokuwa tunaongoza kwa zamu. Lakini kwa kipindi hiki tungesema taifa letu lina amani, lakini inahitaji kutafuta amani zaidi, na amani lazima itafutwe kwa bidii, itafutwe kwa bidii kwa njia yote, lakini si kwa mabavu, kwa bidii, kusikilizana, kuamua kwa pamoja. Naamini kabisa tutavuka katika kipindi hiki.
Asasi ya Mama Africa Foundation imefika katika hospitali hii ya Meta licha ya kutoa vitu mbalimbali kwa akina mama hao. Pia Askofu Mwakafwila ametumia wasaha huo kutoa neno la faraja kwa njia ya maombi.
Kwamba ni mwaminifu na kuna watu wengi wanaotegemea katika familia na katika taifa hili, na kwa sababu Mungu wanategemewa, basi wapitishe kuwabariki na kuwaponya.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.